Kwanza tunajua kwamba hii ni aina gani ya mchezo. Hii sio ligi. Hii ni tournament. Kwa hiyo tumeweza kuwa na mtazamo mzuri kuelekea mchezo unaofuata. Baada ya mechi yetu dhidi ya KMC kwenye ligi, tulipata wasaa mzuri kurudi nyumbani Tanga na kuwa na maandalizi mazuri kabisa kuelekea mchezo wa nusu fainali. So jana tumefika asubuhi mapema, tumepata nafasi jioni kufanya mazoezi tukiandaa mpango kwa ajili ya kuelekea mchezo wa nusu fainali. Huu ni mchezo wa aina gani? Nusu fainali ni mchezo lazima mmoja apate point, mwingine atoke. So tumejiandaa namna hiyo. Kivipi? Tunajua ni mchezo ambao sio wa kupishana sana, sio mchezo wa kupeana nafasi, ni mchezo wa kunyimana nafasi zaidi na kuweza kuviziana zaidi. Sio mchezo wa kutaka kupossess sana ili labda kuonyesha nini. Lengo kubwa hapa ni timu moja aweze kupata nafasi ya kuprogress kwenda kwenye next stage finali. Na Coast tumejiandaa kwa hilo, tunawajua Simba vizuri. So tupo tayari kuelekea mchezo wa kesho tactically na physically, mentally vijana wako tayari.
Asante.
Password ni nani? Ni utayari wa kiakili wachezaji, kimbinu, tupo tayari kwa sehemu kubwa, na uzuri ni kwamba tunafahamiana. Simba wanafahamu Coast na Coast tunafahamu Simba vizuri sana. So utayari zaidi wa wachezaji kwa kadri ambavyo tumeweza kujiandaa katika viwanja vya mazoezi. So niseme tu kifupi kwamba historia ipo ili tujifunze. Kwa hiyo tumejifunza nini? Kesho dakika 90 zitasema. Shukran sana. Kaka, hisi ndio siri ya mtungi. Yaani tunawekaje kila kitu. Tu nichokisema ni kwamba nusu finali ni tournament. Kwa hiyo sio mchezo wa kupeana nafasi. Niseme tu hivyo, sio mchezo wa kupeana nafasi. So kila mmoja anakuwa yuko makini asipoteze mchezo. So shortly nadhani hiyo inatosha kukupa idea ni kutakuwa na game approach ya namna gani. Yeah. Hali ya hewa ni moja ya changamoto ambazo tumekutana nazo katika kila mkoa tunakwenda. Nadhani kwa tulichokifanya juzi, jana na leo, lengo kubwa ni kuleta adaptation ya mwili dhidi ya hali ya hewa ambayo iko mkoani Arusha, baridi sana na vimvua vidogo vidogo. Tuna uhakika mpaka kufikia jioni miili ya wachezaji itakuwa iko tayari kuweza kuikabili mechi inayofuata hapo kesho. Shukran sana.
Mashabiki.
Yes, mashabiki, wana Mangush, tunaendelea kuomba dua na sala zenu, ikiwezekana wale ambao wote wako Arusha kesho tunaomba wawe karibu, na wale ambao wanafunga safari kutoka Tanga, tafadhali kama kawaida utamaduni wetu wa Kigoma uje ufanye kazi kuanikiza vijana wetu waendelee kufanya vizuri kutetea timu yetu ili tuweze kupata dakika 90 tuweze kuprogress kwenda kwenye finali na mshindi atakayetokea huko sijui ni nani.
Asante mwalimu.